Vipi? Lakini kabla hajaja, kuna watu ambao jana walikuwa wanahitaji vitabu, walikuwa wanamdai vitabu Dr. Rumi, waje wachukue vitabu vyao, vipo tayari. Waje hapa wachukue vitabu vyao. Baada ya Dr. Rumi tutakuwa na shekhe wetu Ibn Juma, atakuja kuwasilisha fawaida za mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo mada hizi zitafuatana ili tuwe tumetoka tumepata faida zote mbili kwa pande zote mbili. Tusitoke na tiba tu hapa. Hapa tunatoka pia na imani imejengeka. Ndio maana ya kongamano letu. Kwa hiyo inshallah namuinua moja kwa moja Dr. Rumi. Dr. Rumi, achana na Katibu Twaha, sasa njoo kwenye maiki ufanye jukumu lako hapa.
يا نور تنورت بنورك ناورنا،
Allah ya nur tanawalta
بنورك ناورنا، يا نور تنورت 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 بنورك ناورنا.
Allah tanawalta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ahad wa huwa Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Kabla sijaanza, nitaanza kwa kuwafikishia matangazo matatu. Tangazo la kwanza, kuna watu ambao wananidai, sio wanataka vitabu, wananidai vitabu. Tafadhali nawakumbusheni, mi wana mambo mengi, naweza nikasahau. Kwa hivyo kama mpo, tafadhali sogeeni. Lakini kwa uziada wa vitabu viko viwili tu ndo ambavyo viko ziada, lakini wale wanaonidai jitahidini mfike. Suala la pili ni suala la semina inayofanyika katika ukumbi wa BAKWATA kwa ajili ya wanawake. Semina hii mnafundishwa na ujasiriamali kwa vitendo, mnafundishwa kutengeneza vipodozi vyenu wenyewe vya nyumbani kwa vitendo. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Tumebakiza ni wiki mbili, kuanzia saa 3 mpaka saa 6. Haina malipo, malipo yake ni macho yako na miguu yako kufika pale. Lakini unapokuja pale, uje kama mwanafunzi, uje kama mwanafunzi, beba daftari lako na kalamu, ufike pale. Inshallah kesho tutaendelea na tukimaliza tutatoa vyeti. Na la mwisho, mimi ni mkuu wa chuo cha kina mama Taufiki, kipo pale. Nachukua fursa hii kuwatangazia wakina mama wa Mwanza nafasi za kusoma bure. Na watangazieni nafasi za kusoma bure. Cha kufanya wewe ni kuchukua fomu. Cha kufanya ni kuchukua fomu. Ada ni 100,000, fomu ni 10,000. Lakini ile 100,000 niachie mimi. Wewe chukua fomu. Sawa? Wewe chukua fomu, ile 100,000 utaniachia mimi. Nadhani nimeeleweka. Kwa hivyo moja kwa moja tunaingia katika somo letu, hatuna muda, tutaenda kwa haraka haraka. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Anasema ya kwamba ameteremsha Qur'an na ndani ya hiyo Qur'an kuna tiba na ni rehma kwa watakaoiamini. Ni kwamba wale watakaoiamini watapata tiba na watapata rahma.
Halafu akamalizia akasema, wala yazidu dhalimina illa khasara, hata wazidishia chochote waliojidhulumu. Waliojidhulumu kina nani? Ni wale ambao wanaletewa tiba ya kisheria, wanaletewa dawa za kisheria, lakini bado wanakaidi, wanatafuta njia zao za nyuma nyuma, nikimaanisha wanalazimisha kwenda kwa waganga, wanalazimisha kwenda kwa makuhani. Hawa watu Allah subhanahu wa ta'ala anasema hata wazidishia chochote isipokuwa hasara. Hasara imegawanyika katika sehemu nyingi sana. Kuna hasara ya muda, kuna hasara ya mali, kuna hasara ya imani. Kwa sababu ukienda kwa mganga usitarajie utaenda na Uislamu wako. Ukifika kwa mganga ni lazima Allah utaambiwa umweke pembeni, na utaambiwa hivyo kwa maneno na kwa vitendo. Utaambiwa chukua huyu mbuzi, nenda naye chini ya mti wa mbuyu saa fulani, hakikisha umemchinja kutumia kiwembe. Ndiyo ni yanayofanyika haya. Utaambiwa nenda ukatafute maini ya mbu, utayatoa wapi? Alafu anakwambia hayapatikani kokote, mimi najua nitakapoyapatia. Na wewe unasema hakuna mganga kama huyo. Sasa ndugu zangu katika imani, muda wetu ni mdogo na ninaheshimu sana muda. Mimi nitawaonyesha onyesho moja. Hili onyesho hufanyika mara kwa mara. Wengine hutumia nazi na wengine hutumia mayai. Katika utumiaji wao, unapokwenda kwao, anakwambia kabla hata hujaanza kuongea, anakwambia wewe una shida. Kuna mwanadamu asiyekuwa na shida? Akishakwambia wewe una shida, tayari network imesharuka. Unasema kajuaje? Umeona? Anakwambia nimekuona una shida tena nyingi sana, hebu taja moja. Ukitaja bana, mimi naumwa mgongo. Ukiumwa mgongo automatic utaumwa na kiuno. Anakwambia unaumwa mgongo basi na kiuno kinauma. Saa ingine anaangalia mwili wako, akiona wewe kidogo ni mnene. Mtu gani ambaye ni mnene asiyeumwa miguu? Ukiwa mnene lazima miguu itauma. Kwa hivyo moja kwa moja anakwambia wewe unaumwa miguu, na hii miguu yako imefungwa kichawi, na hii miguu yako ulikanyaga uchawi. Na wewe unasema kabisa kabisa umepatia. Alafu anakwambia usiwe na hofu, leo tunaenda kukutolea vitu vyote ambavyo viko ndani ya mwili wako. Sasa wengine hutumia nazi, wengine hutumia mayai, lakini mimi nitawaonyesha wanaotumia mayai katika kufanya shughuli kama hizi. Mbele yenu hapa niko na kijana huyu atanisaidia katika hili zoezi inshallah, na tumezipanga hizo sahani tano mbele. Watu wameanza kujiuliza sasa hapa wanaroga wanafanya nini? Wala usio na wasiwasi, ni sahani kama sahani zingine, na nimefanya kusudi zipangwe hapo ili tuanze. Sisi ni walimu, tunaanza kuteka hadhira, au sio? Watu wawe hadhira, umeona? Sio watu wanaleta umbea wao kule pembeni, kwamba watu wawe hadhir, waingie sasa katika somo ambalo tunalotaka kulifanya. Sasa hapa mbele yenu niko na kijana wangu Hassan. Naam, niko na kijana wangu Hassan. Huyu atanisaidia mimi katika kuendeleza jambo hili, lakini niwaombe, nitataka nipate watu watano, hasatan kwa wanawake. Nikishawapata hawa watu watano, ndio niweze kuendelea na shughuli yangu, ambao watakaojitolea watu hawa. Wakati hao watu wakijichagua, hii nini jamani? Huu ni unga, sawa? Unga wa sembe. Aya, toa wewe. Haya ni mayai. Sheikh, watano, watano, watano.
Watano. 1, 2, 3, 4, 5. Sikia, naomba uwape kwanza meza kuu hapa haya mayai moja moja, waangalie, kisha wawape na waumini wa nyuma, kama yamepasuliwa au kama yametiwa hitilafu yoyote, waweze kutuhakikishia. Kila mtu mpe moja moja. Chukua chukua na haya, alafu nyie watano, kila mmoja atampa moja moja, na yeye ataenda kupeleka kwa waumini huko. Muangalie tu vizuri, mkinipasulia mnalipa yai moja 100,000. We bisha, jaribu afuone. Sawa, yarudishe. Wapi hawa? Wapi hawa? Naamini kwamba macho ya meza kuu yako makini sana. Wapi nao mara moja hawa hapa hapa tu, mama, usiende mbali, hapo hapo tu unashirikiana na wawili watatu hapo. Sawa, leta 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 leta. Haya haya haya, ukipasua 100,000, kwa sababu utakuwa umetuharibia shughuli yetu nzima. Tunachoenda kukifanya ndugu zangu, leta leta, chukua moja moja.